Mambo
Poa.
mzima, lakini
Mzima.
nimefurahi kukuona leo.
Mimi wewe?
Nimefurahi kukuona. Unajua nilikuwa natokea huku naelekea nyumbani. Nimefurahi sana kukuona umepita mtaani kwetu hapa. Sasa si tuliongea mimi nayo, nakumbuka tulikutana kule, nikakuuliza vipi sasa inakuwaje kuwaje?
Tulikutana, kuna kitu kaniambia na mimi nikakupa jibu. Umesahau jibu nilokupa?
Sasa ile jibu lilikuwa la faster. Unajua siku ile Mimi naye tulivyokutana, mimi nikakuapproach fast na wewe ukanidi approach fast. Nimekwambia vipi, mimi nimekupenda na ukanijibu haiwezekani. Yaani fast fast bila kufikiria. Umeshaona? Na ukiangalia mimi hata jina mimi nilikuwa sikujui. Unaitwa nani vile?
Naitwa Diana.
Una jina zuri we dada. Wow. Si hujaolewa?
Bado.
Ah, moyo wangu. Sasa umeliona ile hapo jumba hilo? Jumba lenye madirisha mengi. Umeliona? Hilo jumba lote hilo mimi nakaa mimi peke yangu. Sasa nilikuwa natamani Diana ukaja nawe ukakaa pale ili tuishi tuzae na watoto wengi tu, kwa sababu vyumba kila kitu, tena kila mtoto ana chumba chake pale. Kila mtoto atakuwa na chumba chake. Niamini mimi.
Lakini nilishakupa jibu siku ile, nikakwambia iko kitu akifanyaje hakiwezekani. Kwa sababu na mambo mengi, umeelewa? Na malengo yangu ambayo bado sijaweka sawa, siwezi kuingia kwenye mahusiano. Unalikumbuka hilo jibu nilokupa lakini au?
Tubadilishe katiba. Ile jibu sijalizika nalo, tubadilishe katiba, katiba mpya. Jibu sijalizika nalo. Ulinijibu ghafla sana.
Ngoja nikwambie kitu. Mara ya mwisho kukutana mimi na wewe, nilikwambia kwamba haiwezekani mimi kuwa na wewe kwa sababu kwanza nina malengo yangu ambayo sijaweka sawa, pili sipo tayari kwa sababu kuingia kwenye mahusiano. Leo umerudia tena na nakwambia tena, sipo tayari kuingia kwenye mahusiano, bado nina malengo yangu hayajakaa sawa. Si umenielewa? Utanisamehe.
Kweli? Diana, kuwa na huruma na mimi. Mimi mtoto wa kiume. Sasa ukisema hivyo unakosea Diana.
Kwa hiyo unataka kuniforce nifanye kitu ambacho kipo nje ya uwezo wangu kwa kukulizisha wewe tu, si ndio? Kwa hiyo.
Na unaondoka Diana? Unaondoka? Hamna jirani aliyeniona hapa? Malaya huu.
Tulia hapo wewe. Wewe tulia hapo. Unaniogopa?
Buda.
Ndio mimi Buda. Vipi wewe?
Buda.
Ndio mimi Buda.
Rafiki yangu. Ah! Ndugu yangu. Za masiku.
Safi tu vipi?
Freshi. Ah! Yani siamini yani. Wewe si ulikufa wewe?
Mimi?
Wewe ulikufa. Umebadilika sana yani.
Au una kanzu, kofia kubwa nini vipi?
Ah, mtihani tu ndugu yangu, mtihani. Maisha haya yanatubadilisha. Sasa hivi mimi nimeamua kuwa mtu wa Mungu na kama unavyoona hapa ndio sasa hivi nakaa hapa.
Na hii nyumba imekuwaje mpaka kupata nyumba hii?
Gift si aliolewa nje? Aliolewa nje ya nchi huko, yuko South Africa sasa hivi. Kwa hiyo mimi kaniachia nyumba ndo nakaa sasa hivi hapo. Kuna baadhi ya pangaji nachukua chukua hela ya kodi, basi maisha yanaendelea. Karibu sana, karibu hapa nyumbani, karibu.
Fresh, fresh. Mbona ulinikimbia mwanangu?
Da. Bwana Buda, nataka nikwambie kitu kimoja. Ile siku ya tukio, wewe ulipojikwaa tu pale ukaanguka chini, na watu wanakuja wanakuvamia, wanakupiga mamawe, yani mimi nikasema hapana. Nilikimbia, nilikimbia, sikusimama. Na mpaka leo mimi nimeachana na masuala ya ukabaji.
Kukaba umeacha mwanangu.
Ukabaji sitaki hata kuona kabisa yani. Sio kwa staili ile.
Ajali kazini mwanangu. Ajali kazini babu. Na mimi ndo maisha yangu mwanangu. Mimi sina elimu, sina nini.
Kwa hiyo mpaka leo nakaba.
Mpaka leo mimi nakaba. Nimekutafuta kishenzi mwanangu, nimekusaka sana. Kwa hiyo unaishije mwanangu?
Mi ndugu yangu, kama unavyoona, unaona nyumba hii hapo hiyo. Gift kaolewa, sasa hivi yuko nje ya nchi. Nyumba ameniachia hii hapo. Hiyo nyumba kaniachia hapo, kuna wapangaji kwa nyuma kule. Nachukua kodi hivyo hivyo. Maisha yangu yanakwenda hivyo hivyo mdogo mdogo. Nikipita njiani humo nimeokota hela, na bahati ya kuokota hela, naokota hela kweli. Umeona? Lakini muda mwingine misikitini kuna sadaka zile, nishachukua sana sadaka za watu sana, kwa sababu mimi muda mwingine pale sinajifanyaga ustazi mkuu. Ndio hivyo, nilijifunza funza baadhi ya sura, safi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi ni tuseme labda mimi ni ustazi fulani, mbangaizaji, ile mradi maisha yaende, lakini sio kwa staili hiyo ya kwenda kukaba.
Kwa sababu mwanangu maisha yako kama omba omba tu.
Mimi siishi kama omba omba, ila naomba.
Ndio hivyo. Kwa hiyo unakaa mpaka mwisho wa mwezi wapangaji wakupe kodi ndio uishi.
Sasa nitafanyaje mwanangu? Nitafanyaje? Inabidi mimi nichukue tu hapo kodi, maisha yanaendelea. Lakini masuala ya kukaba
Wakati kukaba mwanangu da. Wakati kukaba anela nje nje mshikaji wangu. Muda wote unapata pesa tu.
ndio hata kifo hivyo kinakuwa nje nje pale kwenye kukaba. Na hiyo ndio shida.
Ajali kazini mwanangu, ajali kazini. Ile ajali.
Ajali gani ile? Mimi ajali kama ile hapana kwa kweli. Sababu sasa hivi yani akili yangu imeji opportunity given multimedia player, yani niko serious sasa hivi kuliko wewe unavyofikiria. Masuala ya kukaba hapana. Hemu nilione lipanga. Ili bwana kali sana ili bwana. Kwa hiyo kabisa mtu unamfeka nalo hili.
Hilo ndo zuri, yani hilo ndo zuri.
Lina makali huku na huku hili.
Yani ndo lenyewe babu. Yani ndo lenyewe.
Linakata nyuma na mbele.
Kote kote linakata.
Umeua watu wangapi mpaka sasa hivi?
Yaani toka katika jinsi nilivyopigwa siku ile, wananchi walivyoninusurunusuru, nilipotoka pale, niliponusurika mimi kufa pale. Nilikuwa na hasira kishenzi babu. Yoyote anayekaa mbele yangu mimi siachi. Nishaua hao watatu.
Ha. Ha. Wewe unabidi urudi kwa Mungu wewe. Urudi kwa Mungu wewe. Unaua. Mashaallah.
Wao wamenikosa mimi nimewaua kweli. Sasa unahisi mimi sina elimu, eh? Sina ajira, nitaacha kukaba.
Mimi hapana, mambo hayo nimeshaachana nayo.
Kwa hiyo kukaba umeacha mwanangu.
Nimeacha, sitaki kukaba. Yaani swala la kukaba mimi sitaki.
Da. Fresh mwanangu, kama kukaba umeacha. Nisindikize basi.
Wapi?
Wewe twende tutajua huko huko.
Movie limeanza.
Kila ulicho nacho ujue. Faster basi babu. Wewe.
Hii. Mama. Oya. Oya, unafanya nini mwanangu? Sasa si mwanamke wewe jamaa wewe. Huyo si mwanamke unamkaba, unamkabia nini sasa?
Kwa kama mwanamke.
Wewe umeniambia nisindikize. Unamkaba dada wa watu maskini, maskini ya Mungu dada wa watu wewe.
Mwalimu ndio wenye hela mwanangu, tulia basi. Fanya faster, huyo anichelewesha ujue.
Mwalimu mwenyewe vipi unamkaba dada wa watu? Dada watu ameolewa.
Oya, kausha basi mwanangu.
Wewe dada leo unampa, usimpe huyo.
Kausha babu.
Kausha vipi bwana, unazingua bwana?
Kausha babu.
Usimpe wewe. Nikausha vipi bwana, tuja kukaba bwana hapa bwana. Dada mimi nilipokuona mnene, mwili mkubwa, mwili uvimbe. Vimba uvimbani dada. Ah, dada bwege kweli wewe dada. Wewe mwana.
Hiyo sasa mgeuza mwenye panga.
Kaa chini. Kaa chini.
Ah, so mimi.
Toa kila ulicho nacho. Faster basi.
Toa faster dada hii. Unachelewesha.
Una hela wewe.
Tunachelewesha, unamchelewesha.
Toa kila kitu. Faster basi, unanichelewesha. Una hela wewe. Toa kila kitu nimesema, eh? Una hela. Ete. Umemaliza? Ete.
Hii, paka wigi. Kaka umezidi. Baba.
Hii hapo sawa.
Mkabaji Buda ndugu yangu na mtihani. Maana inabidi nikute Buda mkabaji, maana baba unakaba. Kwa kukaba tu una afadhali. Yaani nikiongozana na wewe kona yoyote utakayokutana naye wewe unaye. Uchagui ubagui.
Yale ndo maisha yangu babu.
Asiyekuzika umjui. Na mtihani wenyewe uliokuwa nao mimi, yani hapa nimekaa nimefikiria nikaona hapa ninja kumwambia ni wewe ndio utakayeweza kunisaidia. Kama kwa vitendo au kwa ushauri. Mimi bana, kuna mwanamke mmoja mimi nampenda sana. Nampenda kwelikweli. Anaitwa Diana. Yule mwanamke bwana, kila nikimpiga mistari yani haelewi. Yaani kila nikiingiza mistari mpaka najiuliza au mwanaume mwenzetu huyu.
Wewe umependa.
Hey, na sasa ile jumba lote ile mimi nitakaa peke yangu mpaka lini? I trying to move at the one side to another side, no people different power one color. Yaani sielewi. I don't believe.
Kwa hiyo umependa mwanangu.
Nimependa kuna mwanamke mmoja hivi. Ana kasura sura fulani hivi. Macho yake yani macho yake yamebanana na pua na pua na mdomo yani. Ndio hivyo.
Kwa sheria na taratibu zetu umesahau.
Ana mashavu. Ana mashavu.
Sheria umesahau kwa hiyo.
Sheria gani?
Sisi haturuhusiwi kupenda wala kutamani mwanangu. Umesahau?
Wewe unaleta sheria za zamani? Sasa sheria za zamani vipi tuzilete sasa hivi? Wewe mwanangu vipi? Wewe mbona tulikuwa tuna sheria hakuna kubadilisha nguo, mbona umebadilisha? Mbona tumebadilisha na mimi tumebadilisha? Hizo story achana na story za zamani.
Nguo lazima ubadilishe babu.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Mimi nimependa na mwanamke mzuri bana, ukimuona. Wewe ukiangalia tu ile mashavu yake ya juu yale, unavuta na picha. Mwanamke mzuri.
Kwa hiyo umempenda. Sasa umemwambia
Namwambia lakini anielewi nafanyaje? Ndio nimekuja kwako unishauri.
demu bila pesa hamna kitu babu. Demu bila pesa hamna kitu. Tafuta pesa kwanza, afu mwenyewe anakufuata.
Sasa nielekeze hiyo pesa tunaitafutaje tafutaje? Hapo ndo kwenye pointi sasa.
Wewe cha msingi rudi kazini. Au mambo kasi kwenye nyumba usubirie kodi si nini, achana nayo. Wewe rudi kazini, fanya kazi.
Kazi gani?
Kazi zako hujui?
Mimi sijawahi kufanya kazi. Mimi kila siku nachukua kodi kama hivyo fresh. Kazi gani mimi nimefanya jamani?
Rudi kukaa babu.
Nikabe, mimi nishai kukaba. Tokea enzi hizo mimi niko na wewe, mimi sijawahi kukaba. Wewe ndio unakaba. Mimi nakuwa nyuma nyuma tu. Kazi yako mimi nakushikia miguu tu.
Lakini babu wewe si ndio kiongozi wangu au?
Nakushikia miguu. Lakini sio kiongozi, hata viongozi huko wa nchi. Yeye akiwa anaongoza kuna mawaziri, kuna wabunge, siku na nini. Na wewe mimi nilikuwa kiongozi lakini wewe ndio ulikuwa mkabaji wangu. Umesahau, unakwenda unakaba unatuletea msosi, mimi na gift, umesahau.
Hapa cha msingi rudi kazini. Tukabe kama mwanzo. Upate pesa, Diana mwenyewe atakufuata. Au mama ukaa kwenye ile nyumba si kusubiria kodi wapangaji mara oh mimi mzee bwana sijui mwezi huu sina kodi, mwezi huu si nini, unafeli.
Sasa mimi kukaba sijui. Basi labda unifundishe.
Mimi nakukumbusha, sio yani sio kukufundisha, mimi jinsi ya kufanya maana fanya hii fanya mimi nakukumbusha. Siwezi kukufundisha mtu kama wewe bwana. Mambo gani?
Kwa pale utakapokuwa na kaba baki tutakuwa wote, si ndio? Basi hiyo ina shida kwa sababu mimi naamini kabisa tukikaba tukipata visimsimu vinini vinini najua moja kwa moja kila kitu kitaenda sawa. Na mimi na hakika nikiwa na pesa everything will going in the own control it manufacturing.
Umesoma sana siku hizi, umesoma soma kidogo eh?
Kuna kipindi fulani hapa sinikutana na ustazi mmoja lakini mzungu kanifundisha fundisha na nini. Basi ndio hivyo, kuna maneno maneno mengine ya kizungu ninayo.
Kwa unasoma unaswali nini?
Kimtindo yani, si unajua.
Unachelewa sana mshikaji wangu.
Kwa nini nichelewe?
Swala za wazee sio kama yeye kijana. Wewe kijana sasa unataka kwanza ule ujana. Kaa baba, kaa iba, fanya kila kitu. Ukishazeeka ndio unamrudia Mungu, bwana Mungu mimi nimezeeka na kurudia, ndio unatubu.
Mimi ndo nakukubali hapo tena wewe kwenye kunitia ujinga, mimi nakukubali kweli rafiki yangu, big up sana yani.
Sio kijana wewe tena msikitini, kanisani.
Da. Kwa mimi sitaki sasa hivi niende kuswali swali siku muomba Mungu mpaka nizeeke.
Mungu achana naye.
Miaka 40 50 nishakuwa nimezeeka.
Anjua ushakuwa mzee ujiwezi. Swala za wazee. Sisi vijana kwanza tunafanya kazi, tunaiba, tunakaba, tunabaka. Tukishazeeka sasa ndio tunamrudia Mungu.
Ndio. Kweli. Kwa mimi nimefanya haraka eh.
Wewe una haraka kumrudia Mungu wakati muda wako bado.
Kwa mimi nataka kwanza nifanye nini?
Tukabe, tubake, ndio namrudia Mungu.
Nikabe nikishazeeka ndo tamrudia Mungu. Yaani una pointi sana mwanangu.
Kula ujana kwanza.
Mimi nakubaliki hapo na pointi wewe. Kwa hiyo sasa hapa tunaenda wapi?
Unafeli mshikaji wangu.
Tunaenda pale home tukazime au tunaenda huko maskani yako?
Twende home kwanza, afu kesho mapema sana mwanangu. Kuna wale mabinti wale watoka asubuhi asubuhi wale. Waenda kazini si wale na vikoba vikoba kwanza tunaanza na wale.
Haina shida. Tangulia.
Pa pa pa. Sisi tunasepa. Wiki moja tu mwenye huyo Diana si nani anakufuata mwenyewe yani.
Ladies first. Ladies first. Hizi zenyewe ujue.
Hii mitoi hii.
Sio mito, hizi zenyewe wewe unaziona kabisa. Hizi bastola hizi. Hii.
Hizi za watoto hizo wametupa hapa wewe.
Yaani wewe mwanangu mbishi wewe, ukiambiwa kitu mbishi kweli nakwambia hizi zenyewe. Wewe ziangalie zilivyokaa tu. Hizi zenyewe hizi zinaua hizi.
Waziui hizi bwana.
Yaani huyu jamaa mbishi huyu jamaa huyu. Mamangu mzazi. Jamani, kalio langu.
Oe.
Rafiki yangu umeniua leo. Mimi nakufa.
Huwezi kufa bwana.
Umenipiga risasi kwenye kalio. Unaniua rafiki yangu. Yaani rafiki yangu wewe unaniua mimi. Nani? Wewe nani? BUDA. BUDA. Ukikutana na Diana, mwambie nampenda sana, mimi ndo nakufa hivyo.
Huwezi kufa bwana.
Israeli namuona hapo Israeli, nimekufa.
Oe.
Niko peponi.
Si uko duniani?
Duniani? Mbona kuzuri?
Mimi nimekukosa, hebu inuka tuondoke bwana.
Kumbe hujanipata?
Haija kupata.
Sasa moja niambia mpaka nakufa.
Acha mambo yako bwana, amka tuondoke bwana.
Ujinga bwana, tutakuja kuuana bwana.
Tulia. Tulia wewe.
Tulia wewe.
Toa kile ulicho nacho.
Toa kile ulichokuwa nacho.
Fanya fast bangu ananichelewesha ujue.
Fanya faster, unanichelewesha. Toa sasa hivi wewe vipi? Toa sasa hivi wewe. Toa basi.
Nimebisha, sijabisha eti.
Oya, mimi sielewi ujue.
Vipi?
Ana mkanda tu.
Toa suruali hiyo.
Toa suruali hiyo. Toa suruali.
Mbona nimebisha, hajabisha eti.
Tulia. Chukua viatu hivyo babu.
Chukua viatu, yani toa viatu.
Tuondoke.
Mungu hapendi.
Tukimbie sisi au nakimbia wao?
Wakimbie wao.
Mungu hapendi.
Nyinyi kimbieni nyinyi.
Sep.
Bro, oya.
Wewe.
Nguo ujue. Baridi.
Oh, mimi namvua huku juu, namvua huku juu. Nishikie. Nishikie.
Fanya faster mwanangu. Fanya faster babu.
Oya.
Oa tulia babu.
Nishikie tena kwa mara ya pili.
Faster mwanangu, wachawi wengi.
Asante.
Tuondoke.
Tuondoke. Ah, mwanangu. Mwanangu, yani tumepiga hela.
Ila tumepiga kishenzi mwanangu.
Yaani hela tumepiga ni mpaka ni ai bwana we. Hatari. Tumepiga hela.
Ila tumepiga babu.
Katika siku zote mwanangu, safari tumepiga hela baba. Tumepiga mawe.
Mawe tumepiga.
Sasa hivi sasa nakwambia hivi, Diana mimi ananikubalia. Diana nampata kwa hela tuliopiga ni hela ya kibabe.
Mimi
Yaani mimi siamini kama hii bunduki midude hii kama imeweza kutufikisha hapa tulipo. Kumbe ukimkaba mtu kwa hii mashine kirahisi tu, simple tu mwanangu eh. Alafu ukiangalia tundu lake, je mama. Ile ndani kilichochongoka nini kile pale?
nilikwambia wewe.
Ile ndo risasi yenyewe ndio inaua hii.
Hii ndio inayoua.
Bonyeza hapo, bonyeza hapo. Bonyeza nakutania wewe. Bonyeza, yaani nimeweka hivyo, bonyeza hapo. Sasa basi.
Takuua kweli safari hii.
Aliyegundua hichi kitu hiki sio mtu mzuri. Yaani hiki kitu ni chepesi sana, yaani mtu unaweza yaani unamlainisha dakika sifuri anatoa kila kitu ndani ya dakika moja, yani fast mtu anatoa kila kitu. Huyu mzungu huyo.
Huyu mzungu huyu.
I love you mzungu. Sasa mwanangu nataka tucheze mchezo mmoja, sawa? Hii hapa unaona hii hapa ina risasi. Hii hapa ina risasi. Kwa hiyo mimi naichekecha chekecha hapa, nachekecha nachekecha nachekecha, afu utachagua. Kwa hiyo hapa tachekecha. Sawa, naizungusha unachagua, alafu nakupiga. Haina risasi umeshinda. Ina risasi umefeli. Sawa?
Sawa.
Ah, imekukosa. Umeshinda mwanangu, umeshinda. Zamu yako.
Zamu yako.
Zamu yako. Ana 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 do kachanika pasto isplingi matingo kaja. Yapa. Oya. Diana. Huyu hapa anakuja. Hebu naomba shika chapa.
Sasa nini?
Nige hizi mimi najua hizi akishaziona tu. Mtoto anakubali, wewe tulia, niachie mimi. Watu wa kike si unajua. Wewe niachie mimi. Mambo Diana?
Poa.
Mzima? Naona leo umependeza, sio mchezo.
Asante.
Yaani umeendana na mimi. Mbona mimi na mimi leo nimependeza? Niko na mwanangu, namuona yule kule. Tulikuwa tumekaa pale tunakula bata zetu, si unajua nishakaa tumeshakaba. Mimi sasa hivi mfumo wangu sasa hivi maisha yangu nakaba, naishi fresh. Umeelewa eh?
Kutoka Kutoka kwenye uostazi na kukaba.
Wewe mbona umetoka kwenye uostazi sasa hivi unavaa wigi? Hilo wigi umelitoa wapi? Wigi umelitoa wapi? Acha zako wewe. Inshallah. Sasa sikiliza Diana. Hizi tunazijua nini? Eh?
Kazi.
Unazijua eh? Andika namba yako kwanza.
Niende.
Leta pochi. Mibunduki mijegeja yote iko humu. Umeelewa? Na kukabidhi. Umeelewa? Mzigo wote uko na ufuata usiku.
Upo humu.
Night in the morning. Usiku wa leo.
Eh.
Nafuata na nalala huko. Asubuhi ndo naamka. Na hivi ninavyokuambia niko tungi, kazi leo una?
Utaniua.
Kazi una?
Anayo.
Kazi unayo. Nakuja kuzifuata hizi sawa?
Eh.
Aya, potea. Potea. Hi. Kakubali kirahisi leo. Dunia hii ina mambo. Limeisha hilo.
Sasa bastola ziko wapi?
Nimempa Diana.
Na nini sasa?
Hebu nisikilize. Yule mtoto wa kike. Nilipofika pale kadevera kaogopa. Kamtishatisha pale, afu nikachukua zile bastola nikatia kwenye begi yake. Afu nikamwambia nazifuata usiku. Kwa hiyo nazifuata usiku. Si ushaelewa? Nazifuata usiku. Nazifuata usiku. Umeelewa? Yaani nikishazifuata usiku ndo mambo yanakuwa ya usiku.
Unamaliza kabisa.
Ya usiku narudi asubuhi. Yaani mimi nikishafuata usiku na mambo yanakwisha habari.
Kwisha.
Ndio maana nakwambia mwanangu acha niende nazo hizi. Anatetemeka.
Eh? Ushang'oa.
Imeisha hiyo. Mimi namfuata usiku namalizana naye.
Hiyo imeisha hiyo.
Hii sio dhahabu hii. Sio dhahabu tukauze. Hii dhahabu ujue hii. Unaweza tukakaa tunakunywa najaza matumbo kumbe dhahabu. Tukaenda kupima tunapata hela.
Inawezekana ujue.
Inawezekana ikawa dhahabu ujue tunainywa tu kumbe hii tukiipima tunapata hela. Anyway, bia tamu.
Habari zenyu vijana,
Fresh sister.
Fresh tu.
nadhani mnanifahamu.
Tunazingatia hilo.
Nipata habari kwamba mnatembea na bastola zangu.
Bastola?
Bastola zako?
Ndiyo, bastola.
Bastola ndo nini? Mimi kwanza bastola hata sijui bastola ndo nini?
Mimi bastola sina sister ujue.
Wewe kaka, bastola uijui?
Ah, mimi bastola sijui. Mimi mwenzio huwa nakaba kwa kutumia mikono au miguu. Eti miguu. Nani?
Nimepata habari bastola yangu mnatembea nayo kukaba nao wahuni wenzio huko mtaani. Mnakaba watoto wa watu huko, mnakaba, mnapora hela, mnapora sijui nini, watoto wa watu wanakuja kulalamika.
Si bastola hatuna sister ujue.
Hizo bastola za kazi. Alafu unajua mimi muuni kuliko nyinyi. Msiniletee masiara. Wewe sio muuni, wewe ni muuni wa hapa hapa mtaani. Wa hapa tu unakaba hapa unafanya hivi, lakini mimi ni muuni kuliko wewe unavyofikiria.
Yaani mwanangu umekaa kina jibu. Mwanamke anakuambia eti muuni si namna gani? Wewe umeona wapi muuni? Akana angalia virasta vyake. Ana virasta rasta fulani hivi vya uchwala uchwala, yani wa kawaida tu minyama mistake kibao nini hapo mtu anakuchukulia poa hapo unajichukulia poa au sio? Wewe umekaa unamwangalia tu mtu. Mburuge. Nini? Nini?
Mistake eh?
Soja.
Wewe unafikiri hii mistake ni kama ya kwako?
Sasa kwa nini ananiambia?
Rudia babu.
Wewe.
Hamna, hauna stake wewe, utakuwaje na stake wewe?
Sikilizeni niwaambie. Nawapa masaa 48. Masaa 48.
Au masaa mengi sana.
Niyo nimeshapata bastola zangu hizi. Unaiona ile nyumba ile fence nyeupe ile?
Tunaiona.
Tena niangalieni vizuri kwa makini. Nileteeni bastola zangu katika hiyo nyumba. Nawapa masaa 48. Mkinizingua mimi ni muuni kuliko nyinyi. Na uuni wote nimeshapitia.
Ah, wewe.
Wewe sio muuni.
Wewe muuni wa mtaani tu hapa. Nadhani mmenielewa. Kwangu mimi ni watoto wadogo sana. Kuwapoteza dakika 0. Naombeni mfanye hivyo. Nawapa masaa 48.
Dada sikiza nikwambie kitu kimoja. Umeshaona? Wewe ujue wewe muuni, umeona? Wewe muuni ujue, muuni afu soja. Ushanipata? Yaani mimi kwa upande wangu yani umeona? Mimi nakuahidi hayo masaa 48 ni mengi sana. Hizo bastola zako tutakutafutia utazipata. Na kama hujazipata, umeona huu mpanga huu? Huu umeshaua watu wangapi? Watatu eh? Watatu.
Na nachukua ile panga. Masaa 48 akiisha mjaniletea na wakata vichwa vyenu. Wapuuzi.
Ndugu zangu, mimi nimewaita hapa. Juzi kati kuna mazegele mimi amenikuta. Mazegele amenikuta, mazegele makubwa. Kicha wangu nawaelezea. Mimi nimekabwa.
Kabwa.
Nimekabwa ndiyo. Kuna mashikaji wawili, mmoja anamuita BUDA, mwingine anamuita Raisi. Wamenikuta hapo kati pale kwenye makaburi. Oya ndugu yangu, sasa wamenikaba, kilichonishangaza zaidi wametumia bastola.
Bastola. Oya mwanangu, jua unazingua.
Bastola.
Wewe bastola unaijua mwanangu?
Ndugu yangu, Ndugu yangu, mimi sio mtoto mdogo.
kile kitu sio cha mchezo.
Wana bastola mbili wamenikaba.
Oya brother anazingua.
Oya bastola yenyewe ujio.
Oji, wewe bastola unaijua?
Oya bro, anazungumzia na anapiga nayo kwenye movie kule papa.
Ndugu yangu, acha kuleta masiala, si tunamaanisha.
Chuga sete mambo kwenu uko Chuga udogo uko serious. Mdogo wangu anataka kuniambia popo mbili zimevuka mto. Umeona bunduki gani?
Kaka mimi namaanisha kaka, tongo langa. Tongo langa, tongo rekodi namaanisha. Bastola mbili.
Hiyo bastola ya ujia au?
Ndugu yangu, mimi sio mtoto mdogo wala mimi sio chizi mpaka nakuja nimewaita maskani hapa nimewakalisha na wateli habari kama hizi. Bastola mbili nimezishuhudia.
Nani umesema nani hukukaba?
Kaka nimekabwa na Rais na BUDA.
Wana bunduki?
Wana bunduki mbili kaka.
Ah, sha kwa kina Hamza. Mdogo wangu tulia, sikiliza. Ili jambo tunalisanua, tunakisanua. Kwa sababu gani mtu aweze kumiliki gani afu tunakuja unakaba kaba mtaani? Au mwanangu mnasemaje masela? Gani watu wanakaba town huko, Masaki huko, tunajua Kunduchi huko, Mabwepande, eti Mabwepande, Mbezi huko. Umeona mdogo wangu?
Yeah.
Nuna. Washa kitu, weka sawa.
Nakubali kaka, nakubali.
Anune wakati anatakiwa acheke basi. Mwambie acheke, mwambie anune.
Tulia mwanangu, tulia. Alafu mimi ninavyozungumza na blaza mkubwa inabidi utulie. Wewe una maajabu yoyote.
Mtoto ana uchungu.
Alafu dakika za mwisho mshamba tu. Wewe wakikunyoshea gani unaweza kukurupuka wewe?
Tulia. Tulia. Umeelewa vizuri? Wewe tulia. Tulia, lakini mdogo wangu, wewe una bahati sana. Maisha yako kikabwa na bunduki. Ah, wewe una bahati. Sema wewe nuna, tulia kama ulivyo. Ili jambo sisi tutalimaliza.
Okay, I understand. Yani ile afu dakika za mwisho anazingua yani. No sweat, no sweat.
Tulia, acha na Kiingereza mdogo wangu.
We are fight, yani we are fight until die.
Okay. No problem. Okay. Tutatafuta.
Brother.
Au mnasemaje wanangu?
Kiingereza wewe.
Tulia, mimi nimemuelewa. Tulia, afu mdogo wangu mimi naongea na wadogo, tulia ni.
Ndugu zangu, mimi nimeitwa hapa kwa jambo hili moja, kuja kuzungumzia swala hii. Kaya yetu sasa hivi imechafuka, imekuwa na hali mbaya, ukabaji mchana mchana, yetu watu wanakaba bila kuogopa, hawachagui rika eh? Tena wanakaba vibaya. Unajua wanakaba vibaya. Je, hili swali mnalionaje? Hao wenyewe hajafika hayo.
Yaani mjumbe, bora wewe kuongea. Maana sisi tulikuwa tumekaa mtaani kwetu, nyumbani kwetu kibarazani, mimi na ndugu yangu hapa. Tumekaa tunajadiliana mambo yetu si vijana, au sio bwana? Tumekaa tunajadili, wamekuja majamaa, wametuvua nguo, wametuzalilisha, jamaa wamepora simu. Sio hebu chukua simu yako ndugu yangu.
Wewe acha mwanangu.
Yaani mpaka hapo unapotuona ndugu yangu, mimi sina uwezo kununua ndala zingine, sina uwezo huo.
Mbona hali imekuwa mbaya?
Si afadhali yao. Naenda zangu kwenye vikoba. Ndio nini wasinibane pale kati? Tena amenichukulia la vikoba na simu yangu, na sijui mume wangu nitamwambia nini leo.
Ni swali linatisha. Ni swali linatisha sana. Lakini yote ni kwa sababu yenu nyinyi kukataa kufanya ulinzi wa mchana. Haya yote yasingekuwepo.
Mjumbe, ukiangalia watu wenyewe wanasumbua kijiji ni watu wawili tu.
Ndio.
Alafu watu wawili hao, yaani sisi wenye kijiji tukiungana tupo wengi kuliko hata wao, tunaweza wale tukuamulia. Yaani tuko tupige zoezi la siku mbili tu, tuwakamate tuwaue. Unajua mjumbe, kuna mtu mmoja yaani kati ya wale wawili wale, kuna mmoja anatisha, yani aliponikaba tu mwanangu nikajisikia kama hivi nitaka nife bwana. Yaani anavyokuangalia tu hivi hivi. Akia Mungu kila kitu nampa.
Yaani wewe ni hatari.
Wewe acha.
Hana uoga. Sasa sikilizeni. Mimi nilichoetia hapa tulizungumza hili swala, tunafanyeje ili kuwakabiliana na hawa watu? Mtu achague kukaba, yeyote anamkaba. Na hawa watu wapo kwenye kijiji na wazazi wao. Na wazazi sio kwamba hawajui swala kwamba watoto ni wakabaji. Bado wanalizika vile wanavyokaba, wakiuza na wapekea wazazi wao.
Kweli kabisa.
Hapa mjumbe, cha kufanya ni kitu kimoja tu. Wale hakuna kuwaitia polisi wala kuwaitia nini. Sisi wenyewe tunaweza. Acha tuchukue maamuzi sisi wenyewe.
Ndio.
Mimi kwa leo siwezi kukubali. La kufanya tuwe tukafuate polisi jamii, tuwafikishie hii habari.
Sema mjumbe, kusema masuala, kusema masuala, sio masuala ya wazazi, sio masuala ya sheria, sio na nini mjumbe, sivyo tutafeli hivyo, tutachelewa. Sisi wenyewe vijana tujitolee hapa, tupite mtaa kwa mtaa, tuchukue vijana, tukawatafute, tuwasake, tumalize kazi yetu.
Hapana, mimi sikubaliani nalo. Ina maana mkifanya hivyo, hii kesi inaangukieni nyinyi. Hilo tutaangukia sisi. Kwa kuwa kila mmoja wetu hapa anakumbana na hayo maadha hayo. Cha kufanya sisi wenyewe tuandae sungusungu wa mchana. Wale tukishawakamata tu ni kuwapeleka moja kwa moja kituoni.
Kituo tunakosea kwa sababu tukiwa kituoni kesho natoka wale na kupana hasira mara mbili yake. Tuwapige tai, tuwashime moto.
Habari ndio na mjumbe, unawajua wale watu wenyewe. Maana wakikushikilia wamekushikilia kweli.
Hivi mjumbe, unaweza kuniambia kwamba hilo wigi lako litarudi lini? Hilo wigi wewe jiangalie vizuri, hilo wigi litarudi lini? Kama kuna ule Mpemba yule Mwarabu mwenye midevu midevu, yule ndo kanifanya vibaya kweli, yani yule namtamani kweli, alichonifanya hadharani kanifanya vibaya.
Yaani wewe mjumbe hujui, yaani rafiki yako kavuliwa nguo kabisa yani. Alafu sitosha wewe ni Mwarabu sijui yule.
Ongea wewe ndugu yangu.
Yaani sijui hata yaani kavuliwa nguo mimi nikawaza, kikifuata hapo kunatokea nini?
Nyi Mpemba mnamsingizia. Mpemba ndio yani alitaka kuniokoa mimi kwa yule ndugu yake. Yaani yule ndugu yake ndio ana roho mbaya yule.
Yaani ule Mwarabu ungemjua vizuri kama ana tabia mbaya, yaani usingemtetea. Wafikirie anamvua mwanaume mwenzake nguo. Yaani ungekuwa ndugu yangu anavyodhalilishwa pale, usingemtetea.
Kwa hapo uongo.
Hilo kwa Mpemba hata mimi nalikataa. Kwa kuwa mimi Mpemba ndio nataka nisaidiwe, lakini yule bwana alikataa. Jamani, bwana ni katili.
Yule.
Mimi namuona bora hata ule mwingine.
Hivi mnajua kwamba ni katili?
Kamvua nguo rafiki yangu mimi naona.
Kaka mimi sina kusema sema wewe kaka, nikisema mimi hapa naonekana mbaya hapa, naonekana kama naongea sio nini.
Kamvua nguo kabisa yani. Yaani asingekuwa yule mwingine yule, huyu sasa hivi sijui ingefanywaje yani.
Ongea wewe.
Basi sikilizeni, tukiendelea kujadili hilo swala ambalo limepita na tushapata maadha yake, tushayaona, itakuwa tufanye kitu, si ndio?
Hapa mjumbe hakuna cha kusubiri. Cha msingi hapa sisi wenyewe vijana tujivolunteer, tupite nyumba kwa nyumba kama nilivyosema mwanzo. Tukiwa mtu achukue panga lake ndugu yangu, tukasababisha.
Kweli.
Unasemaje? Mimi kaka bana sina cha kusubiri bwana.
Kweli kabisa. Mimi naona kikao kiishe bwana. Cha msingi tuwatafute tuwaue.
Mambo sio mengi. Wewe mjumbe fanya hivyo. Tafuta vijana wako, sio na watoto wakubwa tu, waambie wajiandae.
Kwa hiyo mnaamua kufanya hilo swala, si ndio?
Tunawaua.
Si vijana tushajiandaa ndani nimeziacha wapi hapa ndani zangu.
Ndio.
Mjumbe, mimi ndio hivyo na mimi naondoka.
Kwa kweli hapa.
Maana nishakuja kukupa taarifa na sio peke yangu, na wale wengine wamekupa taarifa. Sisi tushachoka na hiki kijiji. Kuonewa kila siku sisi tumechoka.
Kwa hiyo lakini jamani, mtaani umezidi kuharibika. Wanaowafuga hawa watu ni watu hapa hapa tunaoishi nao, na sio kwamba hawajui, wanajua vizuri sana wanaofanya watoto wao, bado wanalizika nalo. Hapa cha kufanya lazima sheria ifuate mkondo. Hapa ni kufuata polisi jamii na kusaidia katika hili swala. Yaani mimi nishachoka kama mjumbe. Nimechoka kabisa.
Oya.
Vipi?
Vipi huko wamepita wangapi mpaka sasa hivi?
Kausha mwanangu, si tumetega hapa babu.
Tumetega vipi? Yaani mtu yoyote atakayepita sisi tunaye. Usikae kibwegebwege bwana. Wewe vipi rafiki yangu? Mtu yoyote akipita wewe tunadili naye. Usimwangalie mtu kwa sababu kavaa fulana chafu kamchukulia poa. Kuna wengine wakulima ujue. Mimi nataka kukaba, nimemiss kukaba and I miss you so much.
Fresh basi, nimekuelewa babu. Tulia babu.
Fanya hivyo, angalia huko.
Kausha babu.
Angalia kama kuna mizoga nini, sisi tunapiga yani roba kila. Mimi nimemiss kukaba wewe. Nimemiss kukaba.
Kausha babu, kelele hizo.
Afili mbele yenyewe ili sisi tumechukua kwenye mti gani? Mti au mchongoma?
Oya, tulia babu.
Sio mchongoma huu. Sio mbegu ya mchongoma hii, oya. Sio mbegu ya mchongoma hii.
Babu tulia babu. Ming'ombe itakimbia bure huku.
Naisikia kama treni hiyo. Oya, treni unaisikia abiria hao.
Abiria tunachagua yupi wa kumkandamiza, alafu safari hii inabidi tukabe mademu wengi. Kwa sababu demu hata usipomkuta na hela, au sio?
Fresh babu, tulia.
Anakuaga na nani, ana mambo yetu, sio mambo yetu yale.
Acha kelele basi mpaka watu wajue kama kuna watu hapa.
Mimi nimemiss mambo yetu.
Kausha. Kausha babu. Kausha babu. Kausha babu, unazingua ujue bwana.
Vitu vyangu viko wapi? Simu yangu iko wapi? Ah, Masilama leo umeingia kingi leo. Mpo kwenye 18. Sawa. Mali zangu ziko wapi? Oya babu, naongea na wewe, nguo zangu ziko wapi? Oya, aliondoka na nguo zangu. Simu yangu iko wapi? Oya babu. Simu yangu iko wapi? Oya. Tulia. Oya.
Mbona katakata baba?
Oya, bastola ziko wapi? Bastola iko wapi?
Lete vyuma hivyo.
Wewe bastola ziko wapi?
Sasa tuna bastola bwana.
Oya, oya wewe sikiliza, sawa.
Mimi sina bastola.
Una bastola vipi?
Bastola ziko wapi wewe?
Oya tulia, namuuliza huyu.
Tulia, mimi namuuliza huyu hapo.
Oya, unanitulizaje kama hivyo? Oya.
Oya baba.
Oya babu, bastola ziko wapi?
Ah, mwanangu tunaonewa ujue, sisi tunaonewa ujue.
Oya babu, nataka bastola.
Tunaonewa ujue buda, alafu watoto wadogo kabisa, watoto wadogo.
Tulia, tulia.
Piga magoti, duli chini, duli.
Oya babu, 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 babu.
Jamani, aya.
Tulia, kaa chini. Oya,
Kaa chini, kaa chini, wewe, wewe, unakata dole.
oya. Oya babu, kaa chini.
Dole langu nalikata wewe.
Oya, piga magoti.
Dole iko kiachie kidole, kiachie kidole hicho.
Kaa chini oya, tulia hapo.
Iwe.
Oya. Oya, tulia.
Hicho.
Tulia. Oya, nataka bastola.
Oya.
Sina maneno mengi.
Bastola sina bro.
Oya, nina roho mbaya, nataka bastola.
Kidole, kidole, kidole.
Oya wewe, oya babu, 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 babu.
Kidole changu wewe.
Tulia, kidogo vipi?
Mwanangu.
Hicho kidole cha kati.
Kidogo vipi? Oya, nahitaji mali. Mali iko wapi? Mali iko wapi? Oya, hawa watoto wadogo tu.
Unajua watoto wanasumbua sana.
Hawa watoto wadogo tu. Huyu Mwarabu koko mtoto mdogo sana huyu.
Oya. Mtoto mwenyewe laini tu hapa. Oya.
Sana baba.
Oya wewe,
Oya.
Babu sana babu,
oya, bastola iko wapi?
Kausha baba.
tunaumizana babu.
Oya, sina maneno mengi. Oya, sikia. Oya, wewe bastola iko wapi?
Ana
Mimi sina bastola mwanangu.
Oya, umetajwa na bastola iko wapi?
Sina bastola mwanangu. Mimi wapi sasa?
Una bastola kivipi?
Sina bastola mwanangu.
Tulia, una bastola vipi? Una bastola vipi?
huyu ndo anaye bastola.
Oya, nisikize. Oya, oya, next time ukiona sura yangu, sura hii, sura hii, nataka bastola.
Oya, babu uko.
Mshamba wewe. Potea! Oya, wewe potea.
Oya, basi basi, oya.
Oya, oya wewe. Nachukulia poa. Ni watoto wadogo tu. Alafu hamsumbui.
Tukikutana siku nyingine lazima mtaota ndoto njema.
Hamsumbui.
Bwana, umeona huyu alivyotufanya?
Wale noma mwanangu.
Umeona alivyotufanya?
Nimewaona.
Ukisikia panyarodi ndo wale wameitana wengi mwanangu, kumbe yule dogo mwanangu tunamkaba mwanangu, kumbe mwanangu ule panyarodi. Panyarodi gani smart vile?
Mimi nashangaa mwanangu. Da.
Bwana hii sio mchezo. Sio mchezo.
Wale ndio walikuwa wengi.
Yaani wanakuwa wingi yani. Unajua zile pale. Sasa mwanangu ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Wale jamaa wanataka tuwapelekee bastola. Sasa hapa tukafate bastola kwa Diana. Alafu tukubaliane. Bastola tunapeleka huko mwanajeshi au bastola tunapeleka kwa panyarodi?
Hapo mwanangu, hapo sikia ngombe kitu kimoja. Ule mzigo tukachukua kwa Diana bastola tumpelekee mjeshi.
Eh? Na wale panyarodi wale wengi wale wanakuwa na viembe, wale unasikia shwa mtu anakuchora hapa hadi hapa. Bonge la tatu.
Wale ndio wako na nini spoke wanakuwa kutoboka za ushonevu.
Wanakutoboa hivi, wanakutoboa toboa hivi, unakuwa kama chujio.
Lakini yule dada hoja noma yule, sister noma mwanangu yule mjeshi.
Ana upgrade gani? Mtaji upgrade yake.
Yule biligedia si biligedia si nani si cheo chake hata sijui, lakini yule noma yule mwanangu. Na sisi
Kwa ina maana ni zaidi ya kiwembe na spoko.
yule zaidi akaenda kwa wenzie kambini. Sio mimi na wewe tu.
Kwa wana kwa pakalodi.
Mtaa mzima tumekwisha.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Wewe ndugu yangu, sawa? Hapa cha kufanya. Twende kwa Diana tukachukua mzigo kwanza.
Twende.
Twende. Hawaje?
Nampigia tofa hivi.
Mimi yeye siwezi kumwacha. Yaani mimi lazima nimuonyeshe.
Kabisa.
Tuone pale.
Wa Masela, mashikaji wenyewe si ndo hapa tumewazingua hawa. Hawa ndo walinizingua mimi.
Ah, viande hao watoto nani muda fulani hapo.
Watoto wadogo tu, afu dakika za mwisho sawa, wale mashikaji wanaleta zile bastola.
Ah, watoto tu chimba biti hapa.
Hawa watoto wadogo wapo wakileta bastola, dakika za mwisho sisi tunaenda mbali yani.
Yule mwingine laini sana unajua.
Sema sikia, wewe roho hauna. Sawa.
Niambie.
Wewe hauna roho kabisa.
Mimi na roho unajua.
Alafu mimi nakuchukulia poa tu mwanangu. Hivi unaweza kaingia benki wewe?
Au sio?
Sikia nikwambie, hapa kama
Poa, vipi bwana?
wanye vipi mwanangu?
Wamekutana nacho nini?
Mbona turushia?
Wamekutana nacho? Wamekutana nacho nini?
Oa hii wakina nani wale?
Oya, kijiji kijiji. Mwizi!
Piga!
Kwa mtu.
Oye mwanangu. Umeona kijiji?
Nikiona kile
Kijiji umekiona kijiji baba?
kitu kama tuanze hatuponi ujue.
Oh. Mimi nikwambia mimi mambo ya kukaba sitaki, lakini wewe unielewi mimi hapa. Mimi ningekuwa ustazi sasa hivi. Mimi ningekuwa ustazi. Wadiana wapi?
Tushapotea, sasa sielewi kwa jirani wapi sasa hizi hapa. Wewe unaambia.
Sio huku.
Tutakuwa huko.
Huku bwana.
Huko.
Huku inabidi yani huku ngoja. Huku, huku. Diana. We Diana.
Toka huko.
Yaani mpaka mimi Diana. Naomba zile bastola haraka sana. Naomba hizo bastola. Fasta basi. Mungu.
Ni bwana tulivyomkuta.
Kijiji kizima eh?
Bwana tulivyomkuta.
Tusingemkuta ingekuwaje hapa?
Tusingemkuta
Yaani tusingemkuta leo ingekula kwetu, sio kwa kijiji kile.
Yewe.
Changamsha Diana.
Hawajaziona.
Hamna mtu lemua.
Hamna.
Hakuna tukio lolote lilotokea.
Hamna.
Hujafanya tukio lolote, usitumie hizi, usizitumie hizi. Ni hatari kwa afya yako. Mimi nakupenda bado. Tuondoke. Bastola zako ziko humu. Bastola ziko humu.
Umerudisha basi.
Ziko humu humu afande.
Ah, asante.
Afande, unaona wanakuja? Hao ndio walioteka hizo silaha zako na kana zitumia ovyo ovyo tu waliziteka, waliziokota.
Tulieni hapo hapo.
Kaa chini.
Tulieni hapo hapo. Mwanajeshi huyo.
Pande huyo.
Huyo ni mwanajeshi. Tulieni Mlikuwa mnatuonea mka mnatukimbiza.
Wasuku hao.
Yaani serikali inajua hata kwa nini ni kwa ajili. Naye mjumbe Na uzee wote huo unaenda unakaba, unatumia bastola za serikali vibaya. Ah! Yaani serikali najuta kwa nini nilikuajiri. Nawe mdada mzuri kama wewe.
Waue wamalizie kabisa wafe hao.
Nawe mdada mzuri kama wewe, huoni aibu unakaba watu barabarani? Yaani unafaa kuolewa, unaishi na mume wako, unafaa kukaba watu.
Dada, katika hao unaowaona hakuna hata mmoja mhalifu. Zaidi ni wewe kukupatia wewe hapa na kukupa hizo bastola. Hizo bastola unatumia kufanya uhalifu, kukaba watu, au uongo?
Kweli.
Hao unaona hapa asilimia kubwa wamefanya vitu vibaya na hao wao watu wawili.
Kwa hiyo nataka kuniambia marungu yote mlikuwa mnaenda kuwafuata kina nani?
Sisi tulikuwa tunawakimbiza wale na sisi tuwakamata tuwapeleke kwenye sheria. Wao wameenda wamewatetea.
Dada, laiti ungejua walichotufanyia wale, usingethubutu kutusimamisha hapa. Tuna hasira nao wale, wametusa sana yani. Tuwache tuwapige, tumalize hasira zetu, tuwaue. Hawafai katika kijiji hichi. Hebu dadangu, tunaomba ruksa yako tuwaue tu bora. Wametutesa sana wale watu bwana.
Wewe dada unatuonea. Si hatufahamu lolote lile. Isitoshe sina mjumbe hapa, hatuna tia yoyote, unatupigisha tu magoti hapa, unatushikia silaha. Wale ndo wahalifu.
Kwa hiyo nataka kuniambia walioniletea silaha ndo walioiba silaha.
Hizo silaha ndio walikuwa wanatumia kuwakaba watu njiani na kuwapora vitu vyao. Nashangaa wewe kama polisi umeenda kuwashika wale na kuwatetea.
Ah! Wameenda wapi sasa?
Afande, yote nataka wewe hayo.
Basi twendeni tukawafuate.
Hicho ndicho kisahau. Tunapiga tunaua.